Tukiendelea mbele kwamba wataalamu wa afya ya kiakili wametoa wito kwa bunge la kitaifa kupitisha sheria itakayoondoa hatua ya kujitia kitanzi kama hatia katika taifa la Kenya.
Wataalamu hao wanasisitiza kwamba matatizo ya kiafya kama msongo wa mawazo husababisha watu kujitia kitanzi.
Na kulingana nao, hatua hiyo husababisha unyanyapaa kwa wale walioponea kitanzi badala ya kusaidiwa kwa ushauri nasaha.
Psychologist. There we do assessments and individual therapy for so many years now, for decades. And I'll leave when I'm fired up and start to pick a bit of.
Let no more Kenyans suffer in silence. We are inviting Kenyans to open up and talk freely matters mental health. We understand that the key driver of mental illness, especially in this difficult time that has been occasioned by the COVID circumstances, could be economic. And we invite multi-sectoral agencies to join in this initiative to prevent death by suicide.
We know that the people who are in prisons in this country solely because of attempting suicide. So this is the same as punishing someone who is unwell.
Any parliamentarian can go to the floor of the National Assembly and move a motion to repeal Section 226 of the Penal Code. It's as simple as that.